Ya 20, Tuhfatu Tullab al-Fadail, Tuhfatu Tullab al-Fadail. Hadha kitabu, hichi ni kitabu dhakara fihi min at-tafsir wal hadith wal fiqh wal lugha wa dawabit wa masail min al-arabiyya wa ghairi dhalik. Kitabu hichi ametaja ndani yake tafsiri, hadithi, fiqh, lugha na vidhibiti vingine na masala katika lugha ya Kiarabu na mengineyo katika hayo. Wa huwa jalilun fi maanahu, nacho ni kitabu ambacho kwa kitu kizuri katika maana yake. Afradahu min sharh Muhadhab, amekipokesha hicho kutoka na kitabu Sharh Muhadhab. Na Sharh Muhadhab ni yake yeye al-Imam Nawawi, al-Majmu' Sharh Muhadhab. Amesherehesha al-Imam Nawawi katika kitabu Majmu' Sharh Muhadhab, ndani yake kwa mamule mna vitu vingi. Kama wewe mfano utakisoma kitabu kile mwanzo wake mpaka mwisho wake, basi unaweza ukafanya kitabu fulani katika masala fulani kutoka na kitabu kile, kwa sababu ndani yake kuna masala mengi sana katika kitabu kile Sharh Muhadhab. Kisha 21, tarkhisu fil ikrami wal qiyam, wa hiya ibaratu an risalati latifa fi alqiyami wa suwarihi wa ahkamihi. Nayo ni ibara kuhusiana na risala ambayo ilikuwa ndogo katika masala ya qiyam na sura zake na zile hukumu zake. Mukhtasaru adabi al-istisqa, kitabu hicho ambacho kinazungumzia masala ya mvua, kuomba mvua. Ruusul masail wa huma kitabani saghirani jayidani nafi'ani. Ruusu almasail ni vitabu viwili hivyo ambavyo vilikuwa vidogo lakini kwamba vizuri tena vyenye manufaa. Wa hadhihi alkutub, anasema na hivi ni vitabu allati akmalaha an-Nawawi ala al-yaqin, kwamba hivi ni vitabu ambavyo al-Imam an-Nawawi amevikamilisha kwa yakini kabisa. Waqad yakunu ikmaluhu ba'daha ala ghalibi dhann, na huenda ikawa kukamilisha kwake ni baadhi yake katika ile dhana kughilibu. Alqismu athani, kigawanyo cha pili, ma bada an-Nawawi bitaalifihi, ni vile vitabu ambavyo al-Imam Nawawi ameviandika katika upande wa kutunga kwake. Wa adrakathu alwafatu qabla itmami, lakini mauti akamdiriki kabla ya yeye kukamilisha vitabu hivyo. Cha kwanza al-Majmuu Sharh Muhadhab, ambayo ina juzuu 22. Al-Imam Nawawi ameandika kitabu hicho ambacho hajakamilisha mpaka mwisho wake. Kukamilisha kitabu gani sasa? Al-Muhadhab. Al-Muhadhab kitabu cha al-Imam Shirazi, Abu Ishaq Shirazi, ambayo hiyo ni matni lakini ina juzuu hizi mbili, inategemea na chapa, lakini chapa yake aghlabu yake ina juzuu mbili, haipungui hapo, labda zizidi. Ni matni hiyo, si kwa maana labda sherehe. Al-Imam Abu Ishaq Shirazi ameandika kitabu Al-Muhadhab, kinazungumzia masala ya kifiki ya madhhabu ya Kishafi, akaja al-Imam Nawawi akisherehesha, lakini hakukamilisha mpaka mwisho wake. Asema Tahdhibu al-Asma wal Lughat, wakaja wengine wakaja kukamilisha Tahdhibu al-Asma wal Lughat, pia hakukamilisha. Sharh al-Wasit kadhalika vile vile sharh Sahih al-Bukhari ndio pia alisherehesha al-Imam Nawawi, lakini hakufanya nini? Hakukamilisha. Kisha sharh Abi Daud al-Imla'u ala hadithi inma al-a'malu binniyat, kitabu al-Amali, kitabu cha imla, yani kwamba kitabu kinazungumzia zile imla ambazo wanachuoni wa hadithi walizokuwa wakifanya nini, wakizisema. Al-Khulasatu fi ahadith al-ahkam, tabaqat al-fuqaha, at-tahqiq, kitabu fi al-fiqh, kwa maana tahqiq katika masala ya fiqh. Tahqiq at-talib tanbihi, anasema tahqiq at-talib tanbihi, sharh fihi mawadhi' min kitabi at-tanbih li Abi Ishaq ash-Shirazi. Abu Ishaq ash-Shirazi pia lahu muallafat, ana tungo nyingi, miongoni mwa hivyo vile vile kitabu at-tanbih. Jami'u Sunna pia muhimmat al-ahkam cha 13, al-usul wad-dawabit wa hiya awraq latifa tashtamilu ala shay'in fi qawaid al-fiqh, yani karatasi kidogo hivi ambazo zimekusanya sehemu katika misingi ya kifiqh. Kadhalika alqismu thalith ma allafahu thumma ghasalahu wa atlafahu, ni vile vitabu ambavyo alikuwa ameandika kisha akavimwagilia maji akaviosha akavifuta kabisa na akafuta, atlafahu maana yake akaviharibu, hakutaka kwamba viendelee vitabu hivyo. Waqad ghasala kathiran min muallafatihi makhafatan adami al-ikhlas, na kwa hakika aliviosha vingi katika vitabu vyake, kwa maana alivimwagia maji vingi katika vitabu vyake, makhafata adami al-ikhlas, kwa kukosekana nini ikhlas, fi taalifiha, katika ile tungo yake. Wa ba'dha katabaha, na baadhi yake ameviandika muswaddatan, yani muswaddatan maana yake kwamba ni kitabu amekiandika mwanzoni mwake kisha kakiacha.
Ndio muswaddatan, maana yake kwamba kitabu kimeandikwa mwanzo, kisha mtu akakushughulikia akakuingia tena kile kitabu kakiacha njiani. Na hicho ni kitu ambacho inakuwa kipo kwa kila alimu. Anaweza akakiandika kitabu kisha akakiacha, akasema hichi kwanza umuhimu wake bado haujawa mkubwa, akakiacha njiani, akaandika vitabu vingine, mauti akamchukua akakushughulikia tena, ima hivyo au akaja akakiandika sema atakuja kushughulikia, akaona hajawa na umuhimu nacho au umuhimu wake katika jamii, akaona bado, akakiacha. Ndio vinaitwa vitabu muswadda. Nifahamu maana yake wanasema sahaif ni sahifa ambazo tuktabu awwalu kitabati, yani zinaandikwa mwanzo wa kitabu, yani zinaandikwa sahifa hizo. Thumma tunaqahu wa tuharraru wa tubayyar, yani kisha zinakuja kunakiwa mwanzoni pale mtu anapitia kile kitabu chake alichokiandika kwamba hapo mpaka hapo nishapeka sawa, lakini kwanza tukike pembeni kitabu hicho, anakika pembeni, hakiendelezi kile kitabu, tumefahamu, hakiendelezi, anakiacha pending, anakuja kuingia kitu kingine, akisha sasa kitabu kile ima atakuja kushughulikia au inawezekana asikishughulikie kwa moja katika sababu ambazo zitakazomkumba, ndio zinaitwa muswadda. Anasema walam yatih lahu alwaqta, wala hakupata, yani Kiswahili nasema kwamba hakukipa wakati kitabu hicho, liadati nadhari fiha, kwa ajili ya kurejesha mtazamo katika nini, katika hicho kitabu ambacho yeye alishokukianza kukiandika, ndio inaitwa muswadda. Yaqulu tilmidhuhu al-Ala ibn Attar, anasema mwanafunzi wake al-Ala ibn Attar, walaqad amarrani marratan, anasema na kwa hakika aliniamrisha mimi mara moja, bibai karasisa nahwa 1000 karas ya, anasema aliniamrisha mimi kuzuza kurasa kiasi cha kurasa 1000 bikhatihi, kwa khati zake, wa amarani bi an uqifa ala ghasliha fil waraqa, asema na akaniamrisha mimi kwamba nisimamishe katika kuziosha hizo, yani kwa maana yani kwamba akaniamrisha mimi bi an aqifa ala ghasliha, so an uqifa bi an aqifa ala ghasliha, kwamba kusimama, ameniamrisha mimi nisimame juu ya jambo la kuziosha hizo, fil waraqa, katika sehemu ambayo waraqa maana yake ni sehemu ambayo wanachuoni wana maana mbili katika kueleza waraqa. Waraqa inakuwa ni kile chombo ambacho cha kuchapishia karatasi za vitabu, na waraka maana yake inawezekana karatasi zote zikakusanywa hapo, kisha baadaye zikafanywiwa moja katika mambo, ima zikachomwa moto au zikafanya nini, zikafanywa jambo jingine, mfano kama la tanuri special maalum kwa ajili ya nini, kwa ajili ya kuchomwa karatasi, pia inaitwa alwaraka, au kupitishwa karatasi akisha baadaye akatoka maandishi mbele, pia inaitwa alwaraka, itakuwa nini, mashine. Akisha pia waraka maana zikakusanywa zikaharibiwa zile karatasi zote, kwa hiyo zikawekwa sehemu hapo, akazitia maji zote akazifuta, maana ule wino wake. Wa khawafani, na akanihofisha mimi, akantisha manake, in khalaftu amrahu, ikiwa mimi nitakwenda kinyume na amri yake. Anasema usije ukaenda kinyume na amri yangu, nataka zote zikatasi uzitie maji zote uziharibu, maandishi yote yapotee. Fi dhalika, katika jambo hilo. Fama amkanani illa ta'atu, kwa hiyo haikuniwezesha mimi isipokuwa ni kuitii tu ile amri yake. Wa ila alana fi qalbi hasaratun minha, na katika moyo wangu kuna kujutia, manake jambo hilo na kuzitamania yani hizo kwamba ngezipata, manake kuna hasara kulifanya jambo hilo. Na hizo ni baadhi tu ya tungo zake, hizo ni baadhi ya tungo zake, lakini tungo hasa zinakuwa ni nyingi, muallifu anakuwa ameziandika ambazo amezidiriki baadhi yao hawa wanachuoni waliotaja hizo sira ni hizo, lakini mtu anakuwa ukimwona ameingia katika kutunga anakuwa na tungo nyingi sana. Ibadatuhu wa zuhuduhu wa warauhu, tujaangalia baada ya dhana isha biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, ibadatuhu, kule zile ibada zake, wa zuhuduhu, na zuhudi zake, wa warauhu, na uchaji wake. Yara an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anaona al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anna a'zama al-ibadati ta'allumu al-ilm, kwamba ukubwa wa ibada katika ibada ambazo alizokuwa akiziona yeye kwamba ni ibada ambazo kwa kubwa sana ni kujifundisha elimu, alladhi, elimu ambayo yu'rafu bihi al-halal wal-haram, elimu ambayo patajulikana kwa elimu hiyo halali na haramu. Kwa hiyo katika ibada ambayo alikuwa akiiona ni kubwa sana, basi ni ibada hiyo, na ndio maana muda wake mwingi akawa anautumia katika nini? Katika kujifundisha na Kusomesha na vile vile kuandika vitabu. Biikhlasin, kwa ikhlas. Wama dhalika, na pamoja na hayo, kana lahu ishtighalun fil ibada, pamoja na hayo yote, kwa maana kuona kwake kwamba ibada kubwa ni jambo la kujisomea na kusoma, lakini pamoja na hayo ilikuwa kuna sehemu ya kujishughulisha na ibada hasa. Wakana kathira tilawa, na alikuwa ni mwingi sana kusoma Qur'ani, tilawati lilquran, alikuwa ni mwingi sana kusoma Qur'ani, wa dhikru lillahi ta'ala, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mu'ridan 'ani dunya, mwenye kuipuza dunia, muqbilan 'ala al-akhirah, tena mwenye kuielekea akhira, min hali tararihi, katika hali ya kuwa ni mwenye kuhofu kuhusiana na hiyo akhira, kwa maana na hofu katika hali ya kule kuogopa kwake. Wakana kathira sahri fil ibada, na alikuwa ni mwingi sana kukesha katika ibada, wa tilawa, na katika nini, katika kusoma Qur'an, wa tasnifi, na katika tungo. Yaani ukimwona mtu ana tungo nyingi sana, ujue kuna siku amepitisha usiku wake mpaka alfajiri. Sijui umefahamu? Yaani kwamba baada ya alfajiri sasa inawezekana ndo akalala mpaka karibu na dhuhuri. Kwa sababu jambo la kuandika ni jambo gumu sana. Unaweza wewe ukafungua kitabu unaangalia hadithi fulani huikuti, ukafungua kitabu chengine unaangalia hadithi fulani huikuti, unafungua kitabu chengine unaangalia hadithi fulani huikuti. Kwa hiyo unaangalia hadithi, unaangalia kitabu hichi, unaangalia kitabu kile, masaili haya, unaangalia kitabu hichi, unaangalia kitabu kile, huyakuti yani, mpaka unajikuta wewe ndani ya saa 9. Saa 9 ukisema ulale, alfajiri imekupita. Sijui umefahamu? Alfajiri imekupita. Kwa hiyo ina maana uendelee tu. Baada hapo tena utenge muda ufanye ibada zako. Kwa hiyo hawa wanachuoni baadhi ya katu usiku wanaotumia mwingi sana, lakini hawana mambo ambayo ya kushughulika sana na yale ambayo tunawazungumza mara nyingi sana. Safari elimu ni pevu, safari elimu ni kubwa, inahitaji maandalizi, inahitaji kwamba mtu ajijenge hasa katika upande wa kielimu, sababu ni safari ndefu sana. Na mara nyingi mimi hupenda kuzindua sana kwamba mtu kama anatafuta maisha, atafute maisha, ajijengee misingi ya maisha, kwamba misingi yangu ni hii, kwa sababu mimi nina jambo ambalo nitakana nishughulike nalo zaidi. Sijui mnanielewa nikisema hivyo? Bado hamjanielewa. Kuna baadhi ya watu wa mazingira ambayo walikuwa tumetengezewa kwamba yeye kwamba maisha ni kila siku, kwamba mtu anafanya nini anatafuta. Lakini kumbe ilivyokuwa, kama wewe ni mtu ambaye umejikita katika masala ya kielimu, ujijengee mazingira mpaka iwe kwamba ile riziki yako sasa isiwe yenye kupata tabu, kwamba umeitengeneza mazingira yake, lakini kwamba wewe sasa unajipangilizia mambo yako wewe mwenyewe. Mmenielewa mpaka hapo? Hamjanielewa bado. Yaani ifikie pahala kwamba wewe sasa uwe na asset zako ambazo zile asset zile ndo zinakuingizia kitu. Akesha sasa ukiamua kwamba wewe sasa kwamba kuitumikia elimu, kusema leo mimi nakusudia kwamba baada ya alfajiri ndo nilale mathalan. Sijui umefahamu? Sasa baada ya alfajiri ukilala, mfano kama ndo unaenda kazini, utaweza kwenda? Huwezi kwenda. Sasa ina maana kwamba kuna vitu lazima uvitengeneze, uvijengee msingi mapema sana, ili maanake jambo hilo iwezekane, au maanake ile kuwa unatumikia elimu uje kuwa na muda wasa ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini ikiwa maisha umeyakuta vile ambavyo yalivyotengenezwa katika jamii, na wewe ukaingia vile vile yalivyotengenezwa katika jamii, hukuwa kwamba ukasema mimi nitaandaa njia yangu ya kwenda nayo kinyume huu utengenezaji ambao ulikuwa umetengenezwa, wewe ukasema naandaa njia ambayo ya kupata muda uliokuwa mwingi wa kuitumikia elimu, basi utakuwa utajiona kwamba wanachuoni kweli walifanya kazi kubwa sana, lakini waliutumia vipi huu muda? Kwa sababu tayari wewe umejiingiza katika ule mfumo ambao watu wameutengeneza, sio katika ile mifumo ambayo wanachuoni walikuwa wako nayo. Na ndio maana hata ukisoma miji ya Saudia, wanachuoni wale walikuwa wakijishughulisha sana, yani ile dola yenyewe ilikuwa imewaacha mkono, yani dola ya Saudia ilikuwa imewaacha mkono wanachuoni. Wanachuoni wakaanza kushughulikia kutafuta riski. Baada ya muda akaona wale ile athari, akasema hapana. Kwa hiyo wakawekea ile shaharia yao maalum. Kwa hiyo wao kazi yao kufanya nini? Kusomesha. Na ndio maana kazi wanayofanya ni kubwa sana, kwa sababu tayari wao wenyewe washajikita katika ile misingi ya kwamba hawa watumike katika jambo fulani tu la elimu. Na ndio unakuta kwamba ile miji bado inahuwika kielimu, kwa sababu mwanachuoni siku zote anataka naye ashughulike na lile jambo la elimu, lakini ukimshughulisha na jambo jingine unamtoa katika masala ya kielimu. Naam.
Anasema wa amma war'uhu rahimahullahu ta'ala, ama ile war'i yake rahimahullahu ta'ala, anasema fawar'u man yashhadu, basi ni waru ambayo ya yule ambaye alikuwa anashuhudia. Waru yake ni waru ya yule ambaye alikuwa anafanya nini? Anashuhudia yauma alhisab, yani siku ya hisab. Yani waru yake ni ya mtu ambaye anashuhudia na anajua kwamba kuna siku ya hisabu, biaini yaqin, kwa jicho la yaqin, wa idhami aliman, na ukubwa wa iman. Walidha wasafahu adh-Dhahabi, na kwa ajili hii ndio akamsifu al-Imam Dhahabi bi annahu sahibul wara thakhin, kwamba yeye ni mtu ambaye mwenye uchaji ambao ulikuwa mkubwa sana, mzito. Wa yuridu, na kusudia thakhin annahu wara'un shadid, yani hiyo thakhin, sababu thakhin ina maana nyingi sana, lakini kwa hapo anasema anakusudia maana yake ule uchaji ambao ulikuwa mkubwa sana. Qalla man yastatiu an yaquma bihi, ni mara chache sana mtu kuweza kusimamia uchaji huo, ni uchaji wa hali ya juu, ile takwa ya hali ya juu. Wa min war'ihi, na miongoni mwa uchaji wake, annahu kana la yatanawalu min jihati ma, alikuwa yeye la yatanawalu, hajipatie kutokea upande fulani, malan, mali au taaman au chakula, yani labda kwa jambo fulani kwa ajili ya kujipatia jambo hilo kwa maslahi fulani. Wala yakbalu min ahadin hatta ma yufridhu lahu, asema wala alikuwa hakubali kutoka kwa mtu yeyote ili amjalie kitu kwake yeye, maanake kwamba ili amjalie yale ambayo anakusudia amjalie, la bali al-Imam nawe alisimama kisawasawa katika kufanya kwa ikhlasi na kusimamia mambo lillahi tabaraka wa taala. Thanau ulamai alayhi, sifa za wanachuoni juu yake. Wasafahu Ibn Attar biqawlihi, amemsifu Ibn Attar sababu Ibn Attar ni katika maulama wakubwa, pamoja na kuwa ni mwanafunzi wake, lakini katika wanachuoni wakubwa. Biqaulihi, kwa kauli yake anasema, sheikhi, shekhe wangu, wa qudwati, na kigezo changu, al-imamu dhu tasanifi almufida, ni imamu ambaye mwenye tungo ambazo zenye kuleta faida, wal muallafati alhamida, na tungo ambazo zilikuwa ni nzuri, auhadu daharihi, kwa maana ni wapekee katika ile miaka ambayo alikuwa yeye ameishi, wa faridu asrihi, na ni wapekee vile vile katika zama zake. Sawam, alikuwa ni mwingi sana kufunga, na ukisikia sawam maana yake funga za sunna zile alikuwa ameshikamana nazo. Imam Nawawi hajaoa, ameshughulikia elimu mpaka amekufa, amefikia kufa. Sasa alikuwa ni mwingi wa kufunga, alikuwa ni mwingi wa kufunga, na ina maana kwamba Imam Nawawi hajaoa na mimi sioi. Uoe kama una uwezo uoe, mazingira yenyewe haya hatarishi tupu. Wewe ukionekana ustazi ustazi tu, basi inawezekana akatokea mwanamke akajivisha shungi, ile shungi kupinda huko naanza kuonekana shungi kabla mhusika hajaonekana, kutokana na hatari yake hizi zama. Yani zama zina kila tatabu. Tatabu manake kule kujiekti, yani zile tabia. Ukionekana ustadhi, basi shetani anaweza akawatoa watu wakuja kuingia wewe katika hali ya yale mazingira ambayo ulikuwa nayo. Sasa jambo la kuoa ni jambo muhimu sana. Naam. Qawwam, tena alikuwa ni mtu wa kusimama sana katika ibada. Azahidu fi dunya, mwenye kuipa nyongo dunia. Araghibu fil akhirah, mwenye raghba na akhira. Sahibu al-akhlaqi radhiya, mwenye tabia ambazo zilikuwa zenye kuridhiwa. Wa mahasini sania, na mwenye mambo ambayo yalikuwa mazuri, yalikuwa matukufu. Alalimu rabbani, ni mwanachuoni ambaye alikuwa ameshikamana na taqwa, kwa maana mwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Almuttafaqu ala ilmihi, yani wanachuoni wote wamekubali juu ya elimu yake, wa imamatihi, na ule uimamu wake, wa jalalatihi, na ule utukufu wake, wa zuhdihi, wa war'ihi, wa ibadatihi, na zuhudi yake na war'i yake na ibada zake, wasianatihi, na kule kujizuia kwake al-Imam Nawawi na kujihifadhi kwake, fi akwalihi, katika kauli zake, ili zisije kuwa ni kauli mbaya, wa faalihi, na vitendo vyake, ili visije vikawa ni vitendo vibaya, wa halatihi, na hali zake. Lahu karamati atafiha, ana karama ambazo zilizokuwa zimejaa, maanake ana karama nyingi. Atafiha bimaana almumtalia, na karamati alauliya ni jambo ambalo kwa lipo, inawezekana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yapo mtu akaruzukiwa, wengine akawa amekoseshwa. Hii ni neema ambayo Allah huwapa waja wake, na ina maana kwamba mtu akiruzukiwa vitu kama hivyo tena itakuwa kwamba labda huyu ndio mbora kuliko yule ambaye alikuwa hajadhihiri, ya hajadhihiri kwake vitu kama hivyo. Karama zipo, sio zile karama za kisufi, la, bali karamatu lauliya zipo na wanachuoni wamethibitisha.
Ukisoma kitabu Al-Furqani baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, utakuta maelezo kwamba kuna baadhi ya wanachuoni walikuwa wameruzukiwa baadhi ya vitu katika zile karama. Walmakrumati, na vitendo vya kheri vile. Almakrumati maana vitendo vya kheri, alwadhiha, vilivyokuwa viko wazi wazi. Kuna almakruma na kuna makrama, vitu viwili tofauti. Kuna makruma waraha kuchukua dhamma na makrama, yani makrama ni sababu ya kumfikisha mtu kufanya vile vitendo vya kheri, lakini makruma ndo vile vitendo vyenyewe vya nini, vya kheri. Naam. Almuathiru binafsihi wa malihi almuslimin, mwenye kuathiri kwa nafsi yake na mali yake kwa athiri Waislamu. Walamilu bihuquqihim, na vile vile mwenye kutenda au mwenye kufanyia kazi kusimamia zile haki zao Waislamu. Wa huquqi ulati umurihim, na haki za wale watawala wao. Binushi wa nasaha, duai fil alamin, na dua vile vile kwa walimwengu wote. Ma huwa alayhi min almujahadati nafsi, pamoja na yale ambayo yako juu yake katika jambo zima la kupambana na nafsi yake, kwa sababu nafsi inatakana watu wafanye nini? Wapambane nayo. Kawaida ya nafsi tunasema an-nafsu tajlibu ila al-ghawaya wa tamilu anil hidayah. Hii ndio kawaida ya nafsi, ina sifa hiyo nafsi. Sasa wewe nafsi inatakana upambane nayo. Kuna pahala nafsi inakuwa haitaki kabisa katika jambo la kusoma. Kuna pahala nafsi inakuwa kama inachoka sana, haitaki mambo ya ibada. Kuna pahala nafsi haihitaji mambo ya khair. Wewe unatakana ikandamize, uifanye mpaka ipende, uifanye nafsi mpaka kwamba izoee katika mambo ya khair, sababu nafsi inakuwa inaingiliwa na vitu vingi sana. Naam. Na wanachuoni walikuwa wenye kupambana nafsi zao. Wal amalu bidaqaiq alfiqhi walijtihad, na kufanyia kazi na zile daqaiq alfiqhi, yani ule utoaji wa ndani wa fiqhi, walijtihadi, na zile jitihada. Bil khuruji min khilafi alulamai, alikuwa akijitahidi sana kwenda kinyume na zile khilafu za wanachuoni, walau kana baida, ijapokuwa kwamba alikuwa mbali na jambo hilo la khilafu. Walmuraqabati li a'mali alqulub, na vile vile katika jambo la kufanya muraqaba, yani kuyachunga yale matendo ya nyoyo. Watasfiyatiha, na kuzisafisha hizo nyoyo, mina shawaibi, kutokana na vile vitu ambavyo vyenye kuingia katika nyoyo, katika vyenye kuharibu nyoyo. Yuhasibu nafsahu ala khatarati ba'da khatra, alikuwa akihisabu nafsi yake juu ya hatari baada ya hatari. Wakana muhaqiqan fi ilmihi wa fununihi, na alikuwa yeye ni muhaqiq katika elimu zake, kadhalika vile vile katika fani zake. Mudaqiqan fi amalihi wa shu'unihi, na mwenye kuyaingia ndani yale matendo yake na yale mambo yake. Farahimahullahu ta'ala. Waqala adh-Dhahabi fi wasfihi, na akasema al-Imam Dhahabi katika wasfu wake, anasema ashekhu al-Imam Nawawi ni sheikh, tena al-qudwa, tena ni kigezo, al-hafidh ni hafidh mkubwa sana, al-abidu az-zahidu al-abidu al-faqihu al-mujtahidu ar-rabbani. Amefikia katika daraja ya hafidh, tena zahid al-abid, zahid mwenye kuipa nyongo dunia, al-abid mwenye kufanya ibada, al-faqih ni faqihu, al-mujtahid mwenye kujitahidi, ar-rabbani ambaye alikuwa amefungamana na taqwa, mwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam, tena ni Sheikhul Islam, kwa maana pia na yeye alipewa hiyo lakabu ya Sheikhul Islam, lakini ikiachiliwa Sheikhul Islam inakusudiwa Ibn Taymiyyah. Yani kala Sheikhul Islam, fahamu kwamba Ibn Taymiyyah. Na baadhi ya masufi wameangalia wale ahli sunna wal jamaa wakaona kwamba hawa tukisema kala Sheikhul Islam basi wanajua kwamba dhana zao zitakwenda kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo huja katika vitabu vyao wakasema kala Sheikhul Islam, wakusudia mashekhe wao wa kisufi. Sijui umefahamu. Kwa hiyo ukiona kitabu cha kisufi usije ukafikiria kwamba Sheikhul Islam anakusudia hapo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, bali wao wana fikra zao ambazo wanataka kuwavuta wale ahli sunna wal jamaa waamini kwamba Sheikhul Islam amesema kitu fulani, kumbe hajasema kitu hicho. Hasanatul anam ni mzuri wa viumbe, manake uzuri umefikia mbali. Hasan al-anam manake ni mzuri. Hasanatu hiyo tau lilmubalagha, yani kwamba ni mzuri wa viumbe. Muhyiddin sahibu tasanifi allati sarat biha arrukban, anasema ni bwana ambaye mwenye tungo ambazo sarat biha arrukban, misafara ile na wale wenye kusafiri waliendea tungo hizo. Washtaharati biaqasi albuldan, na vile vile zikapata umaarufu tungo zake katika miji ya mbali sana, kwa maana mbali kabisa tungo zikawa zikafanya nini, zikawa ni zenye kufika. Waqala Taju Subki, na akasema Taju Subki katika maulama wakubwa katika tabakatu Shafiia, Asema fi tabaqatihi alwusta, katika tabaka yake kati na kati, katika kitabu chake anasema Sheikhul Imam, Sheikhul Islam, al-Imam Nawawi ni shekhe na al-Imam na Sheikhul Islam, ustadh al-mutaakhirin, ni ustadhi wa al-mutaakhirin. Ukizungumza ustadhi katika miji yetu inaonekana ni cheo kilichokuwa kidogo, yani kama ustadhi wa nini wa madrasa, lakini cheo kikubwa ustadhi maana kuliko shekhe. Umefahamu? Maana amefikia daraja ya juu ya kuwa na elimu ya hali ya juu, na ndio maana wale madoktora wanaitwa ustadh al-amidu kadha, haitwi shekhe yani, kwa sababu shekhe ukimwita shekhe umemdogosha, yani cheo cha ustadhi kiko juu ya shekhe. Kwa hiyo maana yake ndio maana akasema ustadhi almutaakhirin ni ustadhi wale ambao walikuja mwisho. Lakini sasa sisi ustadhi kwa lugha yetu ya Kiswahili sisi tumefanya kwamba ni ustadhi kama madrasa hivi, sijui umefahamu, ustadhi wa madrasa ambaye anashughulikia watoto na kuwatia mikwaju ndio ustadhi. Lakini ikiwa kwamba shekhe basi tutamwita, yani ikiwa kwamba ana elimu tutamwita shekhe, lakini tumuita ustadhi. Na tumeichukulia ustadhi kwa mtu yote, mtu ambaye vile vile amefungamana masala ya dini pia tunamwita ustadhi, lakini kwamba ni cheo ambacho kina maana yake, sio kwa maana kinaitwa tu. Hujjatullahi ala lahiqin, ni hoja ya Allah kwa wale ambao walikuwa wamekutana nao. Ma ra'at ainu azhada minhu, yani jicho halijapata kuona mtu ambaye mwenye zuhudi zaidi kuliko yeye, fi yaqdhati wa manami, katika hali ya umacho na katika hali ya usingizi. Lahiqin, yani wale ambao walikuwa wamekutana, kwa maana walikuja mwisho, kwa maana ambao wameacha elimu akawa kwamba wakakutana elimu hiyo, basi inakuwa ni hoja mbele ya Allah kwamba Imam Nawawi aliwafikishia. Sijui umefahamu? Ndio hao ambao walikuja mwisho wakakutana na hivyo vitabu. Asema ma ra'at ainu, hajapatapo kuona jicho azhada minhu, ambalo lilikuwa lenye zuhudi zaidi, yani kwamba jicho hajapata kuona kumwona mtu ambaye azhada minhu, ambaye mwenye zuhudi zaidi kuliko yeye, fi yaqdhati wa manam, katika hali ya umacho na katika hali ya kulala. Wala ayanat akthara ittiba'an minhu, wala jicho hajapata kuona vile vile ufuataji uliokuwa mwingi sana kuliko al-Imam Nawawi, namna vile alivyokuwa akifuata lituruqi as-salifin, kufuata zile njia za wale wema ambao walikuwa wametangulia, min ummati Muhammad, katika ummati Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam. Lahu tasanifi almufida, anatungo ambazo ni kuleta faida, wal manaqibu alhamida, na vile vile ana sifa ambazo zilikuwa ni nzuri, wal khasailu, na vile vile ana mambo, kwa maana kuna mambo alati ambayo jamaati tarifa kulli fadlin watalidahu, mambo hayo yamekusanya kila, asema tarifa kulli fadli, kila yale mambo bora ambayo yalikuwa yamekuja mwisho, watalidahu, na yale ya zamani. Au ni msemo kiambiwa kwamba at-tarifu wat-talid, maana yake kwamba al-muhdath wal-qadim, yani kwa maana yale mambo ambayo yalikuwa yamekuja mwisho na yale ambayo yalikuwa yamefanya nini, yamekuja, yani yanakuja. Kwa hiyo kila fadhila ambayo utakayoiona kwamba fadhila hii labda Imam Nawawi alikuwa yuko nayo, basi pia imekusanya tungo yake na yani yuko nayo. Na ile ya zamani labda umemsoma mwanachuoni wa zamani ukamkuta labda jambo fulani yuko nalo, lakini ukasema hili Imam Nawawi hayuko, basi pia yuko nalo hilo. Kwa maana hivyo vitu maana yake yuko navyo al-Imam Nawawi. Walwara'u alladhi kharraba bihi dunyahu, na uchaji ambao ulimharibu yeye ile dunia yake, ulimharibia ile dunia yake, maana yake ikawa hana habari na dunia. Waja'ala dinahu ma'muran, na ukafanya uchaji huo dini yake kuwa ni yenye kuimarika. Wazuhudi alladhi, na zuhudi ambayo yahya bihi sayyidan wa mahsura, zuhudi ambayo kana yahya bihi, yani palihuika kwa zuhudi hiyo bihi, kwa zuhudi hiyo sayyidan wa mahsura, yani ilimuhuisha nani? Ilimuhuisha yule ambaye alikuwa bwana na yule mtu ambaye alikuwa mtawa. Wafatuhu wa qabruhu, kufa kwake na kabri lake. Tuufia rahimahullahu taala fi thuluth al-akhir min lailati al-arbi'a, alifishwa shekhe katika thuluthi ya mwisho katika usiku wa Jumatano arabi wal 20 katika mwezi 24 min Rajab, katika mwaka wa Rajab, sana 76 wa 600, katika mwaka wa 676. Kwa hiyo mwaka 676 ndio ambao alikuwa amekufa al-Imam Nawawi. Na tukumbuke kwamba amezaliwa mwaka wa 631. Kwa hiyo ukichukua mwaka 676 toa mwaka 631 utapata miaka mingapi? 45 takriban. Umefahamu? Utapata miaka 45 takriban.
Sasa hebu fikiria wewe miaka 45, lakini hii kazi ambayo alikuwa ameifanya mbona kubwa mno. Tena kusoma kwake ameanza mwaka kuwa na umri wa miaka 18 ndio ameanza kusoma, lakini namna ya kusoma kwake na namna juhudi yake na namna alivyofanya kazi kuitumikia dini, umri wake aliutumikia umri ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Na baadhi yetu humu tayari watu washafika miaka 45. Sasa mtu ajiangalie, mtu ambaye alifika miaka 45 na Imam Nawawi, kazi ambayo alikuwa ameifanya, utaona kwamba bu'da al-mashriqain fabisa al-qarin, yani umbali wake ni umbali mkubwa sana. Sasa ndio yale tunayozungumza kwamba ukisoma hizi historia na tarajum za maulama, basi ndio zikufanye zikuhuishe katika jambo la kielimu. Fanye kwa nini sasa sisi hatufiki? Kwa nini muda wetu sisi labda tunatumia katika mazingira fulani? Kwa sababu kuna vitu vingine vinatushughulisha zaidi ya vile ambavyo vilivyokuwa sisi hatutakani kushughulika zaidi. Lakini sasa itakuwaje tutafikia huko? Ina maana kwamba mtu akishakuzinduka ajipange. Pamoja na kwamba tumechelewa, lakini inatakana tufanye nini? Tujipange. Kama una safari ya elimu kikweli sasa, basi inatakana kwamba tujipange ili tufikie pahala ambapo kwamba na sisi tufanye kazi ambayo ilikuwa kubwa, ili tukiondoka duniani basi tuwe tumeacha hoja kwa wale ambao watakokuja nyuma yetu. Naam. Wayaqulu Taju Subki, na anasema Taju Subki, lamma mata an-Nawawi binawa, zama alipokufa al-Imam Nawawi katika sehemu ya Nawa, irtajjati Dimishqu wama haulaha bilbuqai. Irtajjati Dimishqu wama haulaha bilbukai, mji wa Dimishki ule ulitikisika. Irtajja bimaana ihtazza, ulitikisika Dimishq wama haulaha, na pembezoni mwake, bilbukai, kwa kulia. Wataasafa alayhi almuslimun, na wakahuzunika kumhuzunikia Waislamu, asafan shadida, huzuni ambayo ilikuwa kubwa sana. Wa ahyau layali kathira lisunnatihi, wakawisha misiku mingi sana kwa ule mwenendo wake. Radhiyallahu wa radhiya anhu. Na wako ambao walisema kwamba lisanatihi, yani kwa ule mwaka wake ambao yeye alikuwa amekufa. Rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu wa jazahu khairal jazai, Allah mrehemu na amridhie, wa jazahu khairal jazai, na Allah mlipe khairi, khairi ilikuwa kubwa sana, anil islam, kutokana na Uislamu kuutumikia. Hapo kuna wau imedondoka, wal muslimin, yani kuna wau iwekeni hapo, wal muslimin, fahamu kwa hii chapa ambayo ilikuwa tuko nayo, sijui wengine wana chapa gani, lakini kwa hii chapa ilikuwepo wal muslimin, na kule kuwatumikia Uislamu fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Amin, amin. Mpaka hapo itakuwa imemaliza historia ya Imamu An-Nawawi. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala, tukuja kuangalia sasa kuingia kwa kitabu khutbatu alkitabu, khutba ya kitabu, ndipo ambapo tutakapokuja kuanza biidhnillahi tabaraka wa taala na yale ambayo yatakokuwa ndani ya kitabu. Kwa hiyo sasa ndo tukija tunaanza kuingia kwenye kitabu rasmi sasa biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii yote ilikuwa ni nini? Mtangulizi tu, lakini sasa kitabu ndo kinakuja kuanza biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahu a'lam.